Na suala la afya ni kuwa afya bora ikiwa mojawapo ya malengo kuu ya serikali, Kenya ipo hatarini ya kukumbana na upungufu wa madawa hospitalini. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, mamlaka ya kusambaza madawa KEMSA sasa inadai kuwa na upungufu wa takriban shilingi bilioni 6, jambo ambalo litaathiri ununuzi na usambazaji wa dawa humu nchini.
Hospitali tofauti nchini zikiendelea kukumbwa na uhaba wa madawa, hali huenda ikazorota hata zaidi baada ya mwenyekiti wa mamlaka ya usambazaji wa madawa Daniel Rono kudai kuwa KEMSA inahitaji mabilioni ya fedha ili kufanikisha shughuli zake.
Ndiye turan bila matata tunahitaji bilioni 10, ambaye sasa unajua karibu bilioni 6 ziliporwa, lakini tukipata sasa kitu kama bilioni 4 ya kusungusha kuongezea ile iko ambaye sasa ile iko sasa ni karibu bilioni 6, ndiye ikue 10, tutakuwa sawa.
Mamlaka hiyo ikipigana na ukosefu wa fedha. Itakumbukwa kuwa mwaka 2021 mamlaka hiyo ilikumbwa na ufujaji wa pesa takriban shilingi bilioni 7.8 zikidaiwa kufujwa, huku baadhi ya watu mashuhuri serikalini wakati huo akiwemo naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe wakitajwa kuwa baadhi waliofaidika na fedha hizo.
Walipora KEMSA na tukapoteza karibu bilioni 6, ambaye sasa unajua ni shimo kwa KEMSA, ambaye tunaomba sasa serikali kupitia bunge watupatie hiyo pesa ndiye tupate pesa ya kuroll inunue dawa tunalipa, tunanunua dawa tunalipa.
Kulingana na Rono, ufujaji wa fedha katika mamlaka hiyo ulipelekea baadhi ya wafadhili kujiondoa, wakiacha mamlaka hiyo kwenye njia panda.
Na unajua pia tulipoteza support ya USAID ambaye sasa waliondoka makasema mpaka muweke mikakati kamili, munyoroshe mambo yenu ndiye turudi, ambaye na tulikuwa tunapata faida kwao kwa kununulia hawa dawa, kudistribute madawa zao. Tulikuwa tunapata karibu bilioni 1 kwa miaka kama faida ambaye sasa tumepoteza, hatuna.
Mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi vilevile alidai kuwa baadhi ya kaunti nchini hazijaweza kulipa mamlaka hiyo, akisisitiza umuhimu wa kupigana na ufujaji wa fedha za umma.
Elewa shida ambazo KEMSA imekuwa nazo, issue ya corruption, issue ya ile COVID millionaires, tunaelewa. That's why tumekuja hapa na pia KEMSA tuweze kusemezana wapi ndio kuna challenges kwa KEMSA, wapi ndio inahitaji kuchange sheria, sababu while pesa ilipotea KEMSA, pia kuna pesa nyingi ambayo various counties zina owe KEMSA, hazijalipa KEMSA, and so lazima pia tumekuja hapa tusemezane, tuone ya kwamba tunapata mwafaka mzuri kuweza kuona ya kwamba tukienda mbele KEMSA is transparent, KEMSA is accountable.
Ian Keitani, Look Up TV.